Queen Masanja ambaye alikuwa mke wa Dr. Mwaka amefungua daycare yake mwenyewe ambayo itakuwa inapokea watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Sasa ameshare video hii kwenye peji yake ya Instagram hapa ikionyesha mazingira ya hii daycare yake pamoja na ofisi yake mwenyewe, na kwenye caption akaandika ukuu wa Mungu si kwa nguvu zangu. Hapa chini ametag page ya daycare yake ambayo inaitwa Parkland DayCare, Kijitonyama, Dar es Salaam. Na kama nilivyokuambia watoto wanaopokelewa hapa ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5. Na amemalizia kwa kuandika care and trust bright from the start. Unamuona Queen mwenyewe hapa akiwa anafurahi. Maisha ndo kama hivyo bwana, anazidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Unakumbuka historia yake, watu wengi wamemfahamu kipindi cha ugomvi ule wa yeye na mumewe, kwa sababu sio wengi walikuwa wanamfahamu kabla, ingawa ndo hivyo alishafanya interview kadhaa kipindi yupo kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu ambao wanafuatilia masuala ya mitandaoni basi watakuwa wanamjua, lakini amepata umaarufu mkubwa sana kipindi ambacho anadai talaka kwa mume wake. And finally baada ya pale mambo mengi yakaanza kufunguka, amekuwa akipata deals za ubalozi, maisha yakaanza kuwa mazuri na vingi sana vimeonekana kwa upande wake. So hii ni miongoni mwa hatua kubwa ambazo anaendelea kuzipiga, na hapa amefanikiwa kufungua daycare yake mwenyewe. Watu wengi wamekuja kwenye sehemu ya comments hapa kumpongeza kwa jambo hili kubwa. Posti bado haina muda mrefu sana, lakini tayari ni watu karibia 1000 wameshapita kwenye sehemu ya comments hapa, posti ikiwa na lisali moja tu. Nimemwona Lamata ameandika hongera sana, umeweza. Queen kamjibu asante mno bosi wangu. Dr. Chen ameandika umeweza mama, hongera sana. Queen kamwambia kaka yangu uliomba hii video. Mwingine ameandika trust God. Mwingine ameandika sasa subiri wazee wa kukopi idea za watu watavyofumuka na daycare and night care huko. Competition tu, maana sisi hatujuagi kubuni, watahamia huko kama mvua za masika, kama hiyo ilivyo biashara ya nguo, chakula na vipodozi. Queen akamwambia competition is good my love. Mwingine ameandika Rihanna na Rayana wapo hapo, wi au nizae na mwingine nilete shoga yangu, mbona unanishawishi kuongeza. Queen akamwambia haha, nipo kwa kuwalea, wataenjoy watoto balaa, jiandae kuona watoto hapo safari za nje ya nchi. So ndio hivyo, baadhi ya watu ambao wanapita hapa kumpongeza Queen Masanja baada ya kufanikiwa kufungua daycare yake mwenyewe. Hongera sana kwake. Una nini cha kumwambia kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get